Nisomee Waibrania 12 kuanzia 5. Ibrania 12 kuanzia mstari wa 5. Tupate habari ya neno la nani? Neno la Yesu. Pata habari la neno la Yesu ya siku ya leo. Soma deno.
Andike na tena inasema,
Neno la Mungu linasema,
tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana.
Tena mumeyasahau yale maonyo yasemaye nanyi kama kusema na wana.
Mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana,
Mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana,
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi,
Maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi,
naye humpiga kila mwana amkubalie.
Naye umpiga kila mwana amkubalie. Amina. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu.
Amina.
Yaani ninawahimiza wapendwa, furahini sana, shangilieni sana kukemewa na Mungu. Biblia inasema ni upendo wa namna gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Biblia tena ikarudi ikasema, Mungu aliupenda ulimwengu huu hata akatoa roho yake ili kile amwaminie asifanye nini? Asipotee. Na Mungu mwenyewe akaacha utukufu wake mbinguni, akaja kwa mfano kuvaa mwili wa mwanadamu, aje kuokoa mwanadamu asipotee, ili ile atayeamini maneno yake awe na uzima wa milele. Yesu aliacha utukufu wake mbinguni, yaani Mungu aliacha utukufu wake mbinguni, akavaa utu, akavaa mwili wa mwanadamu, aje ulimwenguni kuniokoa mimi nikiwa katika giza. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, nakuambia furahi sana kukemewa na Mungu. Hata yamkini kwa maombi yako yote ukiomba, penda sana Mungu, mwambie Mungu, katika njia zangu zote nazopitia, katika matendo yangu ya kila siku, tebu niangaliange wewe, niangalie Mungu. Mungu nichunguze, Mungu nikague, kwa sababu mimi ni mwanadamu wa damu na nyama. Bila we kuniangalia, bila we kunichunguza, ninaweza kujikuta nimeingia katika shimo ama nimeshikana mambo yasiyo na utukufu na nikaanza kuyainua yaliye kinyume na neno lako. Jibu Yesu.
Amina.
Tufurahini. Israeli irudiwa mara ngapi? Wana wa Israeli Mungu aliishi kuwarudia kwa sababu alitaka wakae katika misingi ya neno lake. Sheria ambazo walikuwa wamepewa ni neno siku ya leo. Walipewa sheria Agano ya Kale, watembee katika sheria, na siku ya leo tunapewa neno. Neno ndiyo inatulinda, neno ndiyo inatufunga kuenda kinyume. Kwa hivyo tufurahini tu sana kukemewa, tufurahini sana kuona Mungu anaturudia na kukemewa. Yaani tufurahini tu sana wapendwa, na tukitembea katika njia kama hiyo, kanisa litabaki kuwa mahali pamoja. Mungu anafurahi sana kanisa kwanza likikemewa linabadilika, mtu wa kusikia na kubadilika, roho kama ya Zakayo, mtu wa kufikiwa, kuoneshwa dhambi yake na kubadilika.
Badilika.
Hebu soma hiyo siku hiyo mstari wa 7 unasema aje?
Nasema maandiko nasema ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Amina. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Ni kwa ajili ya kurudiwa tunafanya nini?
Narudia.
Tunastahimili kusimama tu. Yaani Deno, Mungu kurudia ndiyo moyo wako yaani unastahimili tu katika wokovu. Wokovu bila sauti ya Mungu ni vingumu kuenda. Sauti ndiyo wokovu. Bila sauti ya Mungu utaenda aje? Bila kumjua Mungu utastahimili aje kukataa na dhambi? Bila kumjua Mungu utawezaje kupigana shetani? Utaweza kupigana wachawi? Utakanaje kazi za majini? Utawakemeaje washirikina bila Mungu kukufundisha njia zake? Sauti ya Mungu ndiyo taa katika maisha yetu. Sauti ya Mungu ndiyo wokovu katika huu mwili. Sauti ya Mungu tu ndiyo wokovu. Bila Mungu kukupa kukumuelewa, bila Mungu akufundisha kwanza kuelewa sauti yake, utaishi kusema Biblia inasema. Utaishi kusema Biblia inasema, na chenyewe Biblia inasema haushiki hicho.
Nasema.
Hiyo Biblia unasema Biblia inasema haukai kama hiyo Biblia inasema, kwa sababu hakuna sauti ingine inakurudia ama inakuonya wakati unapoingia katika dhambi.
Nasema.
Na ndio naona wahubiri wa dini wamebaki kwa kusema Biblia inasema, na kile wanachosema Biblia inasema kinabaki hapo hapo wamesemea, au wakishiki watembee nacho, kwa sababu hivyo mnavyosema Biblia inasema, mungeshika hicho basi mungekuwa mfano mwema katika dunia. Sifu Yesu.
Amina.
Kama hivyo mnakiri mbele ya watu, Biblia inasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Basi mungekuwa mfano mwema wa kutii kila sauti mnapoisikia inanena habari ya Mungu, mungekuwa wepesi wa kuisikiliza na kujichunguza, tuko kama vile sauti inanena. Shida imekuwa katika dunia, shida imekuwa katika dunia leo hii. Dunia tunapokaa na kizazi cha leo kinahitaji neema, kipewa kumjua Bwana Mungu, kwa sababu bila Mungu turudia, wapendwa, bila Mungu kuturudia, safari hii ni vingumu sana kuikamilisha salama. Utavumilia kwa mangumu aje bila sauti ya kukufariji? Utavumilia nini? Kwa haya mangumu utavumiliaje ukataana sheria za dunia kama hakuna sauti ingine inakutembelea? Kama hujui sauti ya Mungu, hauwezi stahimili kuvumilia mangumu yaliyo katika hii dunia, mapito yaliyo katika imani, mapito yaliyo katika hii neno la Mungu. Bila Mungu kukufariji na sauti yake, bila Mungu kunena na wewe, ni vingumu sana kustahimili majaribu yaliyo katika hii safari. Ni vingumu sana. Hata Paulo kwa safari yake mingi, Mungu alikuwa anamtokelezea kupitia kwa ndoto, kupitia kwa maono, anamfariji kwa haya mangumu yamekupata, usikate kauli, niko pamoja nawe kama mtumishi wangu. Ndio naona Paulo anafika kiwango anasema, hata kando na kufungwa, hata kufa, nimejitoa sasa, kwa sababu Mungu amejifunua katika huduma yake. Baba Mungu amejifunua, amemhakikishia usiwe na mashaka, haya ni mapito yanapita. Ukipita haya mapito, ninakupeleka kiwango kingine. Hata kwingine anaonywa asihubiri, hata kwingine anawekewa mipaka. Paulo kama mwanadamu ametamani kuambia watu uzuri wa neno la Mungu, anakatazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni. Roho Mtakatifu aliyo ndani yake anamwekea mipaka, anamuonya usihubiri. Hawa hawezi sikia hii neno, hawa waezi. Hapa hakuna kondoo, anaruka, anaendaenda, anatamani kuhubiri Akaya. Mungu anamuonya, anatamani, anasikia Roho anamkataza, anaenda kumpa neema ya kuhubiri huko Rumi. Anahubiri huko na watu wengi wanaokoka, na hata anawaekelea mikono, wanapokea Roho Mtakatifu na wanasonga. Kwa hivyo ni kwa ajili ya kurudiwa tunastahimili kufanya nini? Kusimama. Hata hapa tulipo ni kwa ajili ya sauti ya Mungu inatufariji kutetea utakatifu.
Hata na kuwa na juhudi ya kuona tunachokifanya, kuna mwenye tunajitanisha na yeye anaweka muhuri, msikate kauli, niko pamoja nanyi, endeleeni hivyo. Na katika kuzingatia maagizo, katika kuendelea kujitoa, nitawainua, nitathibitisha kwamba ni mimi nimekuwa pamoja nanyi. Kwa hivyo twende hivyo hivyo, niko pamoja nanyi. Na anapoona roho mchafu anatafuta nafasi ya kuabudiwa kama Mungu, ama anatafuta nafasi ya kuingilia ibada, anamfunua ili tumuita Mungu aondoe roho mchafu. Sifu Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tuwapendwa, tushangilieni sana kurudiwa na Mungu. Tupendeni sana kuomba maombi. Wakati mwingine unaambia Mungu niangalie, Baba Mungu niangalie, mwenendo wangu uko namna gani mbele yako, wokovu wangu uko namna gani mbele yako. Mungu niko sawa, niko sawa kweli, tunaenda pamoja, tuko sawa, huduma hii inaenda sawa, mambo yako sawa. Mungu akiweka muhuri, utakuwa na juhudi ya kusema, kando na wanadamu kutoa ushuhuda, hata Mungu ninajiitanisha na yeye ameweka muhuri, kazi yake iko sawa. Ameweka muhuri, kanisa linaendelea sawa sawa, kanisa linaenda sawa, kwa kuthibitishiwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tushangilieni kurudiwa na Mungu. Tufurahini sana wakati Mungu anapofanya nini? Kuturudia. Hiyo ndiyo kutembea katika misingi ya manabii na mitume. Kanisa ikijengwa katika misingi ya manabii na mitume, shetani ana nguvu ya kulitingisha. Shetani hatakuwa na nguvu ya kulitingisha kwa sababu limejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mitume walistahimili kushinda wafalme wa dunia. Kwa nini mitume walionekana wakishinda, wakidharau maneno ya watawala wa dunia? Kwa nini mitume walionekana wakipingana na maneno ya wafalme wa dunia? Kwa sababu gani? Kuna sauti ya Mungu walipewa kuielewa. Walielewa kwamba Mungu tunayemtumikia, yeye ndiye atutiaye nguvu. Na wakati walipojikuta katika magereza, wakati walijikuta mikononi mwa mataifa, wamewainukia kinyume na injili wanahubiri, hawakukata kauli, hawakuachilia misimamo yao. Kwa sababu gani? Kuna sauti ilikuwa inatoka juu mbinguni, ilinena ndani yao. Kuna sauti ilikuwa inawatokelezea, na hiyo ndiyo sauti ilikuwa inawasimamisha kiwango cha kudharau, kiwango cha kudharau sheria za dunia hii na hata kukemea ufalme wa dunia hii. Kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa, ndugu zangu na dada zangu, tuzingatieni sauti ya Mungu, tuzingatieni sauti, njia Mungu amekufundisha, njia Mungu anajitokelezea ndani yako, njia zenye Mungu anakutokelezea na nena na wewe. Maono unakaa unayaona, ndoto unaiona, ikaguliwe vizuri, liangaliwe. Mungu ananishuhudia nini kwa hichi ninachofanya? Mungu ananikemea kwa nini? Ni wapi Mungu anataka nichukue hatua niende? Ni hatua gani? Ni njia gani Mungu ananiagiza nikae ama nichukua hatua ili niendelee kumuona kiwango kwenda kiwango kingine? Sifu Yesu.
Amina.
Watu wengi wameokoka, lakini wokovu wao ni kama mahali tu aliokokea, hapo ndipo alipo siku ya leo. Haendi mbele wala arudi nyuma, ako tu mahali pamoja hivi. Ukipata mtu anakwambia Mungu angalia roho, ule ni mtu ako gizani kiwango kikubwa sana. Ukipata mtu anakwambia Mungu angalia roho, yule ni mtu ako gizani kiwango kikubwa sana. Na kupewa kuona ni neema. Hata kupewa kumwelewa Mungu pia ni kipawa, ni neema ingine pia. Roho za watu wengi zimebaki katika dhambi, wamebaki kusifia kukaa katika dhambi, wakisifia kwamba Mungu angalia roho. Na mtu huyo ukimtazama, ikiwa wewe mwanadamu kwa kumtazama na macho ya nje, unaona mtu ako gizani, naye Mungu ambao huangalia roho na mwili anamuona kiwango kigani? Yeye anamuona kiwango kigani? Ikiwa wewe unamtazama na macho haya ya nje, unaona yeye anapotea, hata mambo anatenda, dhamira yako inakushuhudia mtu anapotea, na yeye Mungu ambaye amemuumba, yeye anamuona kiwango kigani?
Unajua, tusipomwelewa Mungu, tusipoelewa sauti ya Mungu, wapendwa, tutapotea. Kwa sababu njia zenye Mungu unena ni mingi, ni kama nyota za mbinguni. Mungu anaweza nena nawe kupitia kwa ndoto. Mungu anaweza nena nawe kwa maono. Mungu anaweza nena nawe kwa hii Biblia, neno lake. Ufungue tu Biblia usome, ni sauti ya Mungu. Mungu anaweza nena naye kupitia mtumishi wake amemsimamisha kuhubiria, ni sauti ya Mungu. Mungu anaweza nena kupitia mtu yeyote hapa nje, anaweza tumwa, hata anaweza sikia anaongea habari za Mungu. Ni njia moja Mungu pia anapitia kunena na wewe, ni njia za kuhatarisha roho yako. Ama jana nikiwa biashara zangu, nimepatana na kijana. Kijana kanisalimia, kaniambia, "Bwana, uliwezaje kubadilika bana? Yaani wewe ulibadilika kabisa kabisa kabisa. Hata mimi ninatamani hata mimi niokoke. Na hata mimi natamani tu nibadilike." Saa hizo ni mlevi, ni mlevi. Asubuhi saa 1 ikielekea saa 2 ni mlevi. We, mimi sijui, akaniambia bwana, alikuwa na shilingi 10, ananiambia niongezee ingine hapo niende nikunywe chai. Nikamwambia kama ni chai, ingia hapa ukunywe. Akaniambia mimi sikulangi hiyo hoteli, sikulangi hapa, twende nikuonyeshe. Mbia twende. Kanionyesha mahali anakulanga. Nikaambia muuzaji hapo, muwekee chakula kule. Saa 1 ikielekea saa 2. Kabla hatujafika pale, jamaa akaniambia, "Bana, niombee tu niokoke bana. Hata mimi nitaokoka. Ndugu zangu na dada zangu walienda Dubai. Mimi nimebaki hapa. Nimeambiwa nikiacha pombe hata mimi nitashughulikiwa." Ai. Bana, nikamwangalia. Akaniambia, "Hivi unaniona usiku wa leo sijaiona mambo kama hiyo." Nikasimama nimsikilize. Nikamuulize, "Ni nini kwani umeona?" Nikatega sikio kwa makini nimsikilize. Kaniambia, "Usiku wa leo nimeona ndoto tukiwa vijana wengi. Na hawa vijana wengi ninaona wanaenda, wanaingia kwa kishimo kikubwa kimewaka moto. Wanaenda, wanaingia kwa kishimo kikubwa kimewaka moto. Na mimi nikienda kuingia hapo, nikasikia nimevutwa na nyuma. Nikasikia mtu amenivuta na nyuma." Akaniambia bwana, wakati anakimbia kwenda kuingia hiyo shimo, aliona mtu amemvuta na nyuma. Akaamuka kama amesweat na ametetemeka yake yote. Eish. Akaniambia hata usingizi iliishia hapo, akashindwa ni nini hii. Jamaa akaamuka. Mimi nikamuuliza, "Sasa hiyo ni nini bana? Ni nini hiyo maneno unaniambia wewe?" Akaniambia, "Mi sijui, wewe nifafanulie ni nini." Saa hizo ni mlevi, ninajaribu kumleta kwa njia, najaribu kumuonesha hivi. Ai. Kamwambia, "Fanya hivi, wenda ukule, nitakutafuta ukiwa sawa. Nitakutafuta ukiwa sawa." Na mimi nikamwacha, tukaachana tu kwa amani. Lakini kwa nini Mungu ananena hata na watu wasiotafuta jina lake, hata kwa watu ambao hawamtafuti? Kwa nini? Kwa sababu gani? Biblia inasema Mungu hapendi hata roho moja ifanye nini?
Iangamie.
Iangamie. Yaani huyu kijana Mungu anamuonesha vile vijana wanaangamia, wanakufa wakienda katika ziwa la Lakini yeye anaoneka, yeye Mungu anamuonesha, "Nitakuokoa."
moto.
Yaani anaonekana Mungu akimuokoa. Yaani Mungu anamuonesha atamuokoa. Anaonekana akiokolewa ikiwa yeye atakuwa na moyo wa kutafuta, kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Kwa hivyo, yaani nilishangaa kuona mambo kama hayo. Na kweli Mungu, yeye ni Mungu tu. Yeye ako na kusudi njema la kumuokoa kama yeye atakubali kukiri, Yesu ndiyo msaada katika maisha yangu. Yesu ndiye aliyekuja katika huu mwili kwa ajili ya kuja kuokoa roho yangu ikiwa katika giza. Yesu ndiye alikuja kuniokoa. Kwa hivyo ikiwa yeye atatafuta uso wake, na yeye Yesu anasema hayuko mbali kwa wanaomtafuta.
Hivyo Mungu ananena, ni sauti ya Mungu tu inanena na yeye kupitia tu ndoto, kwa sababu naye shetani hawezi akakufunulia mambo mabaya yakiwa yanaendelea kukupa Hawezi, shetani hawezi akakuhatarisha na mabaya, ni kukusukuma ukaangamia katika mabaya, ili mwisho wa siku ukahangaikia naye katika ziwa la moto.
kupata.
Mungu ndiye anakuhatarisha. Mungu ndiye anakuhatarisha na mitego ya shetani ya kuangamiza nafsi yako. Naweza sikia mtu amekaa hapa kwa nyumba na kwambia, mimi leo nimesikia roho yangu nishinde tu hapa. Kumbe Mungu ameona hivi, kuna mitego shetani, kuna wakora wako pale nje, wako tu pale nje, wamekutegea pale. Labda ulikuwa umenunua simu yako mpya ama ulikuwa umelipwa. Mungu ameona tu huyu, wache leo. Yaani leo unasikia roho yako, Mungu ameifinyanga tu, umesikia kushinda kwa nyumba yako. Kwa kushinda shinda hapa, asubuhi ukiamuka hivi ama masaa ingine ukitoka, unasikia watu wanasema, bwana, watu jana walikuwa wanyang'anyiwa hapa usiku. Watu waliibiwa hapa sana usiku. Yaani mpaka unasema kweli na dhamira yangu ilinionyesha tu nisitoke nje. Jana roho yangu yaani sikutamani kutoka. Ni Mungu tu, ni Mungu tu alikuhatarisha na mambo yale yalikuwa yamewekwa mbele yako ya kukuangamiza. Msifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo njia za Mungu za kunena na mwanadamu ni mingi, ingali mwanadamu afanye nini?
Ajali.
Ajali. Ajali mwanadamu yeye, ajali. Kitabu cha Ayubu. Hebu sikia maneno. Si kana kwamba mwanadamu Mungu aneni na yeye. Kitabu cha Ayubu. Ayubu, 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 Ayubu. Hebu nisomee Ayubu. Somee 14.
Andiko inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili.
Ajapokuwa mtu hajali.
Ijapokuwa mtu ajali.
Katika ndoto, katika maono, ya usiku, usingizi mzito uwajaliapo watu, katika usingizi kitandani.
katika ndoto, katika maono Hebu rudi hapo 24.
Twende 24. Ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni.
Ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni.
Mimi nimeuona ukombozi.
Mimi nimeuona Amina.
ukombozi.
Vijana anaonekana anaona maono yeye mwenyewe, anashuhudia kwa kinywa chake. Mimi nimeona usiku nikiwa nimelala, tukiwa vijana wengi wengi wanakimbia, ninaona wanaingia shimo kubwa imewakishwa moto, na mimi nikiwa naenda kuingia kwa ile shimo nikaona nimefanya nini? Nimevutwa. Nikaona nimevu. Naye Ayubu 33 kuanzia pale 20 inasema, ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Na hiyo 33 kuanzia mstari wa 14, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Mungu anatiaja mafundisho muhuri? Sio ni ndoto tu naamka unasema tu ni mapepo, ni mashetani. Eleza ndoto isikilizwe vizuri. Hii ni sauti gani? Kwa sababu pia Mungu ananena na watu wake.
Anawanenea, anawahatarisha na mambo ambayo shetani anawatengenezea ya kuangamiza. Jana anasema nimeona bana ndoto nikiwa ninaona moto, shimo kubwa imewaka moto. Sasa yeye amepata kuokolewa. Sasa ombi langu tu, Mungu awarehemu kizazi hiki cha leo, sababu ni kizazi ambacho ni kikaidi, ni kizazi kimejawa na usuda, wivu, uchungu mwingi, kina wivu, kina uchungu mwingi,